Baby, mtoto ni wako, achana na hao watu, anasoma vitu zake na we pia unamwamini.
Nishikia simu, asichukue simu.
Leta hii simu. Wacha kunibeba ufala tafadhali. Wacha kunibeba ufala.
Sikubebi ufara, huu ni mtoto wangu.
Acha kunibeba ufala.
Babe.
Kuna fishy things. Huyo mtoto si wako na anakudanganya. Kwa nini bibi yako anakataa kukuja na yeye? Tukutane akiwa juu anajua labda hata huyo mtoto hakuna mahali anafanana na wewe. Unafikiria mimi niko tayari kuzika kijana yangu na sina mwingine?
Hapana mama, usiongee hivyo.
Kwa sababu ya mapenzi ya upuzi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Dan, mimi nimekuja hapa kama mama yako. Nikitaka ile kitu inakusumbua useme ndio usaidiwe. Juu mimi nimekuongelesha, nimejaribu kukuuliza maswali, nimejaribu kukuambia ujitoe na umekataa kujitoa. Sasa nataka usemee hapa chenye kinakusumbua ndio usaidiwe.
Sasa mi mama unataka niseme nini ingine?
Mimi
Kila story yote inajulikana. Mi sasa niseme nini ingine?
Kwani huongeangi na mama?
Unajua bro, si kila kitu unafaa kutemea mavi. Unaona? Kuna vitu nimekuwa tu simwambiagi juu sionagi kaa ni poa.
na sasa hiyo ndio sababu nimekuleta hapa ndio useme. Juu kama hutasema, mimi nilikuongelesha Dan. Ukiingia kwa maisha ya Christine, sikuwa nimekuonya. Nilikuonya, nikakwambia Christine ni mzee na ukakataa. Sasa ona mazao. Christine ni shosho, hata amekuacha ni kama rika yangu, karibu rika yangu. Christine si kama dada yangu Wambui.
Mama, mama usiseme hivyo.
Kusema ukweli, sikukukataza. Saa hii mimi wakati unaumia hata mimi silali. Unataka nigojeke pressure ama sukari?
Usiseme hivyo mama. Unajua hapa tuko watu wana
Mimi sijali, nataka utoe chenye kiko kwa roho yako usaidike. Na kama hutatoa utasaidika aje? Nimeingia kwa room yako kwenye unapelekewa chakula. Chakula zimepangana laini huku. Ukuli, ufanyi chochote, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini Dan, kusema ukweli? Nitakusaidiaje? Nakupenda sana, lakini nitakusaidiaje? Nitakusaidiaje?
Mama,
Ongea. Ama nikuwekelee kofi.
mi si,
Ah, huwezi, usimpige mama. Unajua kupigana.
Lakini nasikia uchungu. Si sasa ona haongei. Amenyamaza, anataka asaidiwe na nani?
Haunanga watu unaongeleshanga, unataka kuongea na nani?
Mi kuongea ukweli, kutoka ile siku nilitoka hapa after umeniita tena, sijaishare hii story na mtu mwingine, najiekeaga tu juu si feelingi poa niki open out kwa watu. So I guess venye naendelea kukaa nayo ndo naendelea kunisumbua, lakini mi niko sawa, mi niko sawa, si mnaona mi niko fiti.
Okay, Dan. Do you want me to lose you? Kama vile baba yako alienda. Unafikiria mimi niko tayari kuzika kijana yangu na sina mwingine?
Hapana mama, usiongee hivyo.
Kwa sababu ya mapenzi ya upuzi. Nilikuambia love at the first sight haiwork. Ulisikia? Kuna kitu sikuwa nimekuambia? Sikuwa nimekuambia?
Mam, ulikuwa umeniambia, lakini sasa
Na kwa nini? Na kwa nini hukusikia? Na sasa tena hutaki ku open up, usaidike, utasaidika aje?
sikuwa najua hivyo ndio mambo iko. Sasa hii nimejua. Sikuwa.
Mimi Dan nataka uongee juu. Juzi niliongea na huyu nikamwambia akuje tukutane pamoja na Mark. Na alikataa. Alisema unless tukutane sisi wawili. That mean kuna fishy things. Huyo mtoto si wako na anakudanganya. Na sasa juu ameona tumeanza kujua maybe hata huyo mtoto hakuna mahali anafanana na wewe. Na ndio sababu naomba DNA.
Hapana mama, usiseme huyo.
Mimi nataka DNA ifanyike.
Mama, usiseme huyo mtoto si wangu. Mi najua.
Huyo mtoto si wako. Kwa nini bibi yako anakataa kukuja na yeye? Tukutane akiwa juu anajua labda hata huyo mtoto hakuna mahali anafanana na wewe.
Mama, mi kuna kitu moja najua.
Wewe unajua vile nasikia uchungu nikikumbuka ulienda kujengea mama yake, na mimi bado napangisha nyumba. Kama saa hii niko na miezi 3 kama sijalipa nyumba. Unanilipianga nyumba?
Saa hii ona, huendi kazi hiyo miezi yote. Umekaa kwa nyumba. Na ukiruhusu hiyo kazi, nitaanzia wapi? Utaanza kulala kwa mitaro. Na ndio sababu unapatana na boy child wengi huku kwa barabara wamekuwa wazimu juu ya wanawake. Na si ati hawajawaniwa, mnakuanga mmewaniwa lakini hamsikiangi.
Mom.
Nataka utembee uangalie uone vile boy child wako huku kwa barabara juu ya mapenzi ya upuzi.
Mom, acha kukasirika.
Ah, siwezi kosa kukasirika, Dani.
Mom, Christine, ni ukweli ulikuwa umeniambia kuhusu miaka yake. Lakini sikujua mambo itageuka hivi. Ningejua singeingia kwa hii kitu. Mambo venye imegeuka, sahii sijui, lakini pole, wacha kukasirika.
Unajua pole, Dani, wacha nikuambie pole si dawa. Na hata ukiniambia pole haiwezi ponya roho yangu. Do you know how I feel in my heart? Na vile nimefanya kazi gumu, Dan, kukulea.
Mom, mom.
Unajua kwenye nimepitia nikichomeka mgongo na uji ndio usome, nikikulea, nikiangalia kesho yangu. Na sasa nakuta unajiwaste na wanawake wazee. Mpaka unadanganywa mtoto ni wako. Unadanganywa mtoto ni wako. Huwezi funguka macho.
Mom. Acha hasira.
Sio hasira.
Sawa. Mi naomba msamaha juu sikujua.
Sasa msamaha, it is too late.
Sikujua.
It is too late.
Tutaongea na tutasuluhisha hii mambo. Usikasirike na
Ma'am, kuna kitu moja ningekwambia. Ningependa tumpatie Dante yeye mwenyewe ajiongee. Unaona?
Okay. Okay.
Na usisahau ubaya yako bro ni ati bro uongei, uambii mum chenye unataka.
Na utoe yote. Usibakishe.
Unaona? Hasa uongei. Mama ana complain anasema hata jana venye tuliongea naye jana ananiambia, "Hey, Samaritan, si unisaidie hapa venye utafanya." Mimi bro siwezi kusaidia ukule. Huwezi letewa food zijae kwa room ukule zinaenda zinamwagwa. Bro, mwili ni yako by the end of the day. Utaanza kukonda hapa na food si ati haiko. Ukiletewa chakula ukuli. Hiyo inasaidia na nini bro? Why don't you speak out? Kama kuna kitu inakusumbua, this is your mother. Ama ni nani mnakuanga close na yeye?
mi mtu tu tuko close na yeye ni dada yangu, apart from Christine. Ye tunaongeanga. In fact hadi nimeshtuka kusikia ati ni yeye alifichulia madhe siri ati nimejenga kwa in-laws.
Is it true that umejenga?
Eh, ni kweli nimejenga.
Mimi umenijengea. Umenijengea.
Sijakujengea.
Unanifikirianga kama mzazi?
Mom, usiulize hivyo juu unajua tu
Nitauliza. Kwa nini nisiulize kijana yangu?
mi nakufikirianga sana.
Unanifikiria?
Eh.
Na kama unanifikirianga, kwa nini ukajenge kwa kina bibi, bibi mwenye nilikuwa nimekukanya juu yake, na bibi mzee kuliko wewe, na mimi hata hujanijengea. Hata rent yenyewe nashindwa kulipa.
Mi mom, venye tuliona na Christine tuliamuanga kwanza tujenge kwao, alafu tukimaliza kujenga kwao tutakujengea wewe.
Si unaona vile nilikuwa nakwambia amekubebea akili juu ni mzee, ndio sababu alichukua akili zako akaweka kwa mfuko, si ndio?
Oh, si hivyo mom, si hivyo.
Mtanitambua na huyo Christine. Mtanitambua.
Mambo yote itakuwa fiti juu unajua.
Haiwezi kuwa sawa. Kwanza kama huyo mtoto si wako, utajua mimi naitwa nani. Utanijua.
Sam.
Najua haunijui wewe.
Mom, usikasirike.
Sasa wakati huu ndio utajua true colour yangu.
Mom, usikasirike aki.
Unaenda kujenga kwa wenyewe, shwari. Shwari. Na ile maisha nimekulea nayo.
Mom, pole.
Unajua hata hii mguu haitembeangi vizuri juu ya kuchomeka na uji.
Mom, pole, pole. Si, naomba msamaha.
Kijiji mzima nani hajui nimewalea na uji? Hata watu watashangaa wakisikia hiyo story. Ati unaenda kujenga kwa kina bibi. Saa hii ndiye huyo anakudanganya, anadanganyana na wewe, bibi wa wanaume 20.
Mom, usiseme hivyo. Pole, pole, naomba msamaha.
Sasa alikuharibia maisha. Alikuharibia maisha. Unafikiria kwa hiyo ndoa kutakuwa na trust tena? Hata ukipata huyo mtoto ni wako, utatrust Christine tena?
Sahi hadi sijui niseme nini, lakini wacha tu kukasirika. Tutasuluhisha mambo yote.
Bro, unasema mtasuluhisha na mkienda home muongeange.
Haongeangi.
Au kuli.
Sam, unacheki, mi hii kitu ilini hurt sana mpaka saa zingine na feel awkward kuopen kwa madhe kitu kaa hiyo.
Na tena unaona alikuwa amenikanya, si ati kitu hakuwa amenikanya, but mi nikaenda tu. So inakuwa hard kwangu kuopen kwa my mom kumwambia story kaa hiyo, na alikuwa amenikanya. Unaona? Mtu tu mi tulikuwa tunaongea naye, though hata hii story sijamguzia, ni my younger sister. Ye namguzia tu hivi hivi, juu pia sister nijue hivyo sana. Si poa kuwa transparent kwa si wote. Yes, ni my family, but tena mathe akiwa amenionya kitu alafu tena nikajiingiza tu kwa hiyo mtego, sasa ndo unacheki na feel too hard kuopen kwake. Unaona? Lakini mam, pole pole.
Ndani, ndani. Nyumbani niĩciraga ũtukũ. Nĩũĩ ũguo? Unajua hivyo? Mbona hukuongea na sisi?
Juu nilikuwa najua unamchukia na umpendangi.
Okay, kulingana na vile kuko sahihi.
Na
Umeamini mkamba mzuri ni mwenye ako kaburi.
Mama, usiseme hivyo juu ye pia ni mtu.
Ni mtu wa kudanganya. Mtu wa kudanganya. Mtu wa kudanganya.
Makosa imefanyika mara moja, itafanyika tena.
Na uko tayari kumrudia? Juu makosa ilifanyika na haitarudi tena, si ndio? Utakuwa unalea watoto wenye si wako.
Mi mam najua huyo mtoto ni wangu mimi.
Huyo mtoto si wako.
Ni venye
Na kama ni wako, kwa nini Christine alikataa na anakataa? Unajua anakataa DNA, hataki DNA. Kwa nini anakataa? Anakataa kwa nini?
Unajua mi sijakuwa nikimchukulia simu Sam, unaona kutoka ile day mi anapiganga simu, sijai mchukulia simu. Na najua hata yako mamu huwa anapiga, sijui kama wewe unachukuanga. Na
Mi niliongea tu na yeye jana.
Sa mi najua Christine, mi namjua vizuri. Hapo hiyo tu ya kuomba pesa kwa watu wengine, hapo tu ndo sikuwa najua.
Can you imagine? Unafanya kazi, unajitolea, umejenga kwao, anaenda kuomba wanaume pesa. Kwa hivyo wewe hutoshi, anaona wewe hutoshi. Unafikiria nasikia uchungu mgani nikiona mtoto wangu akidanganyiliwa na wanaume wengine? Ni uchungu gani? Unafikiria niko na uchungu kiasi gani ndani kusema ukweli? Surely.
Mam, Mam, najua ni uchungu, hata mi pia niko na uchungu.
Surely. Ama unafikiria mimi sina roho ya kufeel? Ama wakati naona unasafa mimi huwa sisafi. Mimi nimekuzaa. Nasikia mpaka tumbo ikiuma. Nikifikiria vile yenye unapitia nasikia uchungu kwa tumbo yangu. Nasikia uchungu. Hata siwezi taka kunini. Tena hata huyu Christine, hajazaa kijana. Ni laana gani anataka kuleta kwa familia? Yeye atafurahi wakati atasikia Mark ako na bibi mwenye anakona watoto wanaume 20. Atafurahia. Ni mbegu gani anataka kupanda kwa familia yangu? Na vile mimi nimewalea vizuri na shida zangu na msingi mzuri wa Kikristiano.
Mom.
Na nilinyamaza. Nilinyamaza tu juu sitaki divorce kwa familia, sitaki kuwa kifo wakati mlipendana na bibi yako na huku nisikia. Sasa ona matunda, ona matunda, ona matunda sasa.
Mom, mom, Mom.
Ni aibu gani hii mmeleta kwa familia?
Mam, ni sawa, nilikosea hata kama ulikuwa umenionya. Lakini sasa hivi venye tuko hapa, najua mambo itakuwa fine. Mambo itakuwa poa kwa sababu Christine mi kama nitapata nguvu ya kumuongelesha, mambo hiyo mtoto lazima tutajua. Nikipata nguvu juu bado mi na feel.
Nataka mimi maombi yangu na kutaka kwangu. Nataka uopen up, ama hauna marafiki wenye unaweza ongea nao? Huna marafiki wenye kama mimi huwezi ongea na mimi. Huna rafiki mwenye unaweza share na yeye? Utoe yote yenye iko kwa roho badala ya kushindanga umejifungia kwa nyumba, badala ya kutupea stress. Hata sisi tunapika hatukuli juu hatujui kama unafikiria kujiua ama unafikiria nini.
Hapana mami, na kujiua nayo siwezi jiua.
Unajua ungekuwa transparent hatungefika hapa. Hatungekuwa tumefika hapa kwa TV. Hatungefika hapa, wewe ndio umefanya tufike hapa. Na ninasikia vibaya sana. Na isipokuwa ni vile tuko kwa TV, ungeramba makofi wewe, wacha hivyo tunaongea.
Mama usiseme hivyo. Unajua Usiseme hivyo na
Ni hii TV imefanya nisikuwekelee. Ningekuwekelea makofi. Niko na uchungu mwingi sana.
Ni mgonjwa wapi?
Huyu hakuli, hakunywi. Ni ugonjwa ya stress na ya kujiwekelea juu sasa kama mtu hakuli anafikiria mambo ya bibi na si bibi yake, ni bibi wa wanaume watano, sijui 10, sijui 20. Hata gonjeka. Si labda hata ni depression. Si wewe huoni ako na depression? Si kukuambia. Anakaa ni kama mtu depressed. Na haongei, hatoki kuongea. Ashinde kama amejifungia, hatoki kwa nyumba. Mimi sitalalanga nikikuangalia usiku kama uko uhai ama uko wapi. Unanipea stress Dan.
Mama. Sasa
Mimi ile
nataka tu uache kukasirika juu tutasuluhisha. Mi najua Mark ni wangu. Na
unajua hasira itaisha lini? Unajua wakati hasira itaisha? Nikipata DNA, nijue Mark ni mtoto wako.
Sasa DNA.
Ukipata hata kama ni counselor, akucancel.
Sasa mam, tukiongelelea story.
Urudi normal. Hiyo ingine tusuluhishe baadaye.
Tukiongelelea story za DNA, mi sina hiyo pesa ya kutoa mtoto afanyiwe DNA.
Huku umepata ya kujenga.
Hiyo
Hukujenga kwa wenyewe. Unaongelelea huna pesa ya kujenga kwa, ama ilienda wapi? Ulijenga ikaenda wapi? Hukujenga.
nilijenga ndio, lakini sasa hivyo venye siendi kazi sipati pesa.
Yaani, okay fine. Sikatai huna pesa, si ndio? Huna pesa. Kwani ulikuwa unakula zote? Ulikuwa unapeleka kwao zote? Huku unaweka kitu? Ulijenga na zote ukabaki hivyo?
Dante, kwani ni DNA hutaki?
Ama hutaki DNA?
Mi naitaka, lakini
Na kwa nini unasema huna pesa? Mjengo ni ya pesa ngapi?
mjengo mi ndo nilikuwa nazo sitaficha. Zote nilikuwa nazielekeza huko na Christine, mi sikuwa nachangwa na kitu. Nilikuwa namrushia zote yeye na mjengo, akiitisha pesa za mafundi na tuma zote za mchanga na nini nampatia zote, sikuwa na baki.
Wewe wacha tuongee hiyo story juu hata roho nasikia ikiuma. Nasikia hata roho ikiuma, usiongee hiyo story. Ukijua yenye napitia saa hii. Nakomboa nyumba na hii miaka yangu. Nikikulea ukienda kujenga kwa wenyewe. Na unasema do yenye ulikuwa nayo yote ulitumia. Ulikuwa umefungwa macho? Ama huku unafikiria?
Mama, nimekuambia tulikuwa tumeamua kwanza tujenge huko alafu tutajenga kwako.
Na kwa nini mlikataa kuamua kwanza kujenga kwetu kwangu kwa nini? Mkaamua huko?
Mama, unajua wao ndio wale make decision. Ningependa tu kuuliza DNA kwani ni pesa ngapi bro?
DNA about 20,000 na kuongea tu kweli mi siwezi pata hiyo do sahi.
Sahi.
Siwezi pata hiyo do.
Na mchanga wakiitisha huko utapata pesa za kupiga plasta?
Sahi pia siwezi pata.
Kwa nini ile wakati mkuwa na Christine umekuwa ukipata pesa na saa hii unasema hauna?
Bro, mi nilikuwa nalipwa pesa weekly. Na Christine kwao kuna ndugu yake tulikuwa tumemwambia yeye ndo atakuwa anaangalia mjengo. Ye pia alikuwa anaitisha hiyo pesa weekly. Kwa hivyo mi nikipata pesa, Christine akiniambia ndugu yangu ana pesa za mafundi ama za mchanga za nini, mi karibu zote nilikuwa natuma huko. Zenye zitabaki taziekelea kwa meza tukiwa na Christine. So mi sikuwa nachagua na kitu
Mama, mwache.
We kila kana nguguthe ngurage.
kubwa.
Mama, mwache tu aongee. Mwache tu aongee. Unaumwa na wapi saa hii? Wacha kukasirika mama. Wacha ajiongee. Unaumwa na wapi?
Sasa nasikia tu si feel fit kwanza kichwa, nasikia tu si uko fine.
Wacha nikwambie kitu mama, naomba tu tulie. Usipandwe na hasira. Tuliongea kwa simu na tukaongea vitu mingi sana. Tuko sawa, tuko at least me and you tuko sober. We need to help this child. Huyu ni kama tu mtoto juu kwako ni mtoto wako. Unaona? Tusaidiane tuone venye tunaweza msaidia. Right now unasema unaumwa na kichwa. You are disturbed. Mama was thinking of tukuwe na counselor venye tu tulikuwa tumeongea na wewe. Tutafute counselor mwenye ataongelesha huyu. In the meantime tutatafuta 20,000, ni pesa kidogo sana. 20,000. Twende tufanye hii DNA. We are going to look for the 20,000 na pia tuone kama tunaweza sort hii issue.
Yourself, are you ready for the DNA?
Yes, I'm very ready.
You are ready?
Yes.
Mazungumzo yako na Christine, mmekuwa mkiongea kutoka ile wakati ulikuwa hapa?
Tuliongeanga naye mara moja peke yake.
Mkiongelea nini?
Nilikuwa nataka kujua kama bado ako na mtoto ama ameshamchukua akampeleka kwa wale wanaume wengine. So nilimuuliza kama wako na mtoto hapo na kama naweza kuongea na yeye.
Mimi naweza kuambia ukiletewa chakula, sio saizi uko kwa mama?
Yeah.
Who's your best friend right now? Uko na best apart from your sis, uko na best friend mwingine?
Yeah, niko na beshte yangu huko.
Don't stay alone, stay with your friends. Na kama kuna kitu inakusumbua, you can call me ama call mom as we continue looking for, as in tujaribu tuone kama tunaweza fanya DNA ndio ukue at peace. Your mama ako na right ya kukutukana, kukuita majina yote, because by the end of the day it's so painful pia. Si ati na side na mom, but hapa wanga tuna balance mambo venye yako. Unaona? Ni vibaya sana unajenga na mtu huko alafu si kwenu wewe mwenyewe ujengi.
Kweli.
That was a mistake that you made. Mungekuwa one head, ungekuwa close na mom. Hata mimi nishajipata na hiyo issue yenye uko nayo saizi. Nishajipata in that situation. But you normally learn from your own experience.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Dante, you're still young. Ama you still love Christine, unampenda? Unapenda Christine? Sasa ukinyamaza.
Wacha hivyo unasema unajaribu kufikiria. Kama unampenda ama humpendi. Utaenda kumpendea mbali.
Unaona, sikuwa nataka kujibu hiyo swali juu madhi. Madhi hakuna.
Hiyo utaenda kumpendea uko mbali, si karibu na mimi.
Mom, nisamehe tu. Na makosa kaa haitafanyika tena. Sasa nimejua na nikajua venye wasichana wako. Mi wacha nitatafuta njia zote. Mark juu najua yeye ndo anakusumbua saa hii. Utakuwa tu na yeye.
Nasikia uchungu aje nikifikiria huyo mtoto si wako. Unafikiria nasikia aje?
Mi najua ni wangu huyo mtoto.
Nikifikiria huyo mtoto ati nikudanganywa na vile napenda huyo mtoto. Unafikiria nasikia aje? Mjukuu wangu wa kwanza. Iwe nili blackmailiwa, nitasikia aje?
Mom, najua ni uchungu.
Na nilikuonya.
Mom. Dante, be close to your mother.
Yes.
Ongeeni. Ona, ni aibu sana mama kuja kupigia kelele hapa kwenye watu penye wanakuona. Elewa. As you continue looking for hiyo pesa ya kufanya DNA, nataka ukuwe very close to your mother. Sawa? Mom, kila kitu itakuwa vizuri.
Itakuwa sawa. Are you sure itakuwa sawa?
Wacha tuna hope tu. Kila kitu ni kukua positive about it. Wewe Yesu kuna right ya kukua mzazi kumpigia kelele. Mimi siwezi kuambia usimpigie kelele. Mpigie kelele nini nini, huyu ni mtoto wako, deal na yeye venye vyote venye unafaa. Lakini by the end of the day we have to come up with a solution to all these issues ambazo zinaendelea.
Hata mimi nimekubali utafute suluhisho. Jua kusema ukweli silali. Silali. Nikifikiria ati huyu mtoto wangu hakuli na sijui anafikiria nini. Haya, nikikumbuka alikuwa anafanya kazi, hiyo wakati wote hajafanya kazi, ataanzia wapi? Wakati hiyo mambo yote itaisha, ataanzia wapi?
Wow.
So, ningeomba tu ujaribu kumsaidia.
Yeah, ndatafuta counselor.
Vile anaweza saidika, at least atoke kwa hiyo nini, a move on na maisha.
Nitamtafutia kazi.
Na tujue mtoto ni wake ama si wake. After that, tutajua ni aje. Mi sina mambo mengi.
Okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show